Wakati serikali ikitangaza kuzima laini zote zisizohakikiwa itakapofika Februari 13, 2023, wananchi jijini Dodoma wamesema uamuzi huo utasaidia kuondoa utapeli unaofanywa na baadhi ya watu kwa njia ya mtandao.
Taswira ya Habari imezungumza na wananchi mkoani Dodoma juu ya hatua hiyo na hapa wanasema.
Nafikiri kuanzia sasa hivi tuanze kuchangamka hizo kuzihakiki laini kuanzia leo, kesho mpaka hiyo tarehe tuhakiki laini zetu. Kwa nini tusihakiki laini? Tutumie simu kwenye mazingira mazuri, mazingira salama. Kwa hiyo mimi nawashauri tuhakiki laini.
Bado kuna matukio yanatokea mengine tu ya lugha tofauti. Unaweza ukakutana na mtu anakupa lugha tofauti au mwingine bado kuna ule udanganyifu.
Nyingine zinaleta ujambazi, utapeli umezidi kwenye laini ambazo ndio hivyo hazijasajiliwa kikamilifu. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi nilikuwa nasema laini sifungwe kabisa, yani ambazo hazina NIDA, hazijasajiliwa kwa alama za vidole, sifungwe zote.
Mimi kama mwananchi nafahamu zoezi hili ni muhimu haswa kiusalama zaidi, kwa sababu kumekuwa na matatizo mengi ya wale tafadhali nitumie kwa laini hii, wamekuwa ni changamoto kubwa na kukera. Lakini pia nyingine zinaweza ikatumika simu bila kusajili kwa kutumia utaratibu huu. Mtu anaweza akatumia laini kwa kutumia ujambazi au swala lingine lolote la kimtandao, ukaonekana kwamba ni wewe umefanya, lakini kumbe sio. Lakini kwa kusajili na kuhakikisha kwamba umehakiki laini zako itasaidia kupunguza hayo matatizo mengine ambayo yanaweza yakatokea kwenye jamii mbalimbali.
Jana waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye alisema takwimu zilizopo hadi Januari 19, 2023, laini za simu zilizosajiliwa ni zaidi ya milioni 60.7.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.